Nachukua nafasi hii kwanza kukushukuru sana mkurugenzi.
Asante sana.
Narudia kusema wewe ni mtu muungwana sana, ni mtu mkarimu, kwa sababu umeturuhusu mimi na timu ambayo nimefuatana nayo kutoka Dar es Salaam kuja kujifunza katika kiwanda chako ambacho kimeshaanza kufanya kazi, kiwanda cha machinjio ya nyama, ambapo mpaka sasa umetufahamisha kwamba unachinja ng'ombe, mbuzi na kondoo.
Yes.
Tumekuja kujifunza kwa sababu sisi ndugu zenu wa Dar es Salaam, manispaa ya Ilala, nao wanajenga kiwanda kama hiki, na tuko katika hatua za mwisho kabla hatujaanza kukamilisha na kiwanda hicho kianze kufanya kazi. Lakini ni nadra sana unapokuwa unafanya biashara ya aina moja na ikiwa ni ya ushindani kuweza kumruhusu mtu mwingine aje kujifunza kwako. Nafahamu umewekeza sana, na wakati wa kwanza utakuwa kulikuwa kuna makosa makosa, trial and errors, ambao kimsingi ni gharama kwa maana ya muda na fedha. Kwa hiyo turuhusu sie tuje tujifunze hapa. Kuna mambo mengine hatutaweza kurudia makosa ambayo wenyewe mmefanya. Lakini kubwa tu niseme kwa kweli nakupongeza sana kwa niaba ya serikali. Umetafsiri vizuri matamanio na matarajio ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba sasa Tanzania inakuwa ni Tanzania ya viwanda. Wajibu wa serikali ni kuweka mazingira ili muweze kuwekeza, na nyie kazi yenu ni kuwekeza. Kwa hiyo tunasema serikali na sekta binafsi kama ni ushuhuda, basi unapatikana hapa kwamba serikali na sekta binafsi inafanyaje kazi. Tumeona mambo mengi ambayo kwetu kwa kweli tumefarijika, na wenzangu tumefarijika, tumejifunza. Na mimi niseme tu kwa sababu soko la nyama bado ni kubwa, bado kuna nafasi ya viwanda vyetu hivi vikaweza kushirikiana kuweza kupata masoko makubwa zaidi. Hatuna sababu ya kutafuta wataalamu nje wakati wataalamu wako hapa. Ni kuweka tu utaratibu ambapo tunaweza tukafanya tukaendesha mambo yetu vizuri. Kwa mimi niseme tu kwamba kwa kweli tumefarijika sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, kaka yangu Evarist Ndikilo, kwanza kabisa nachukua nafasi hii kukushukuru sana sana kunipa nafasi ya kuja kwanza kukutembelea, lakini pili kuweza kujifunza katika kiwanda chako katika mkoa wako wa Pwani, kiwanda cha uchinjaji wa nyama Tan Choice.
Choice, yes.
Nafahamu tumekuwa tukizungumza mara nyingi na nilikuomba nipite na uliniruhusu, ulinikubalia, na we mwenyewe ulipenda sana wakati napita unipokee.
Okay.
Mimi nikushukuru sana, tumepata nafasi ya kujifunza, lakini katika kujifunza vile vile tumejaribu kuongea na hawa wawekezaji, tukawaambia kwanza ametupa nafasi ya kujifunza, lakini pili soko la nyama bado ni kubwa na tunaweza tukaangalia namna gani tunaweza tukafanya kazi pamoja ili unaweza kupata oda kubwa kuikamilisha.
Asante sana.
Na kwa utaratibu wao wenyewe 80% ni soko la nje, soko katika EPZA.
Okay.
Na sisi hapo nakuta sisi tunataka tuanze kwanza soko la ndani.
Okay.
Kwa hiyo unakuta bado hata ile competition bado haipo. Lakini tumejifunza mengi. Nikupongeze, ni uwekezaji mkubwa mzuri, tunamshukuru sana, amekuwa muwazi, kila tulichotaka kujifunza tumejifunza, na hii itatusaidia hata sisi yale makosa ambayo tungeweza kufanya au kuangalia jinsi gani tuboreshe tunaweza, kwa sababu katika maongezi yametembelea viwanda karibu nchi zote duniani.
Sawa.
Sisi tumepata nafasi ya kujifunza kutoka kwake badala ya si kupita kule kule.
Okay.
Kwa mimi nikushukuru tena sana sana.
Ndio.
Nimesema pamoja na kwamba ndio umefika, lazima nipite nikushukuru sana.
Ni kweli. Asante kabisa, asante kabisa.
Nakushukuru sana.
Ni kiwanda kikubwa na kina uwezo mkubwa kabisa. Kilipojengwa kiwanda kile, yes, moja ya mambo ambayo tunadhani kwamba kingesaidia sana ni kusaidia sana hasa wafugaji katika nchi yetu. Maanake wana uwezo mkubwa sana wa kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi, kuchinja kondoo. Kwa hiyo ni njia moja pia nyingine ya kuweza kutengeneza kipato kwa wakulima wetu, hasa wa ambao ni wafugaji.
Ndio.